China imesema kuwa ilikuwa na wasiwasi mkubwa baada ya meli ya mafuta iliyounganishwa na China kushambuliwa karibu na mlango wa bahari wa Hormuz, huku kukiwa na mzozo unaoendelea unaohusisha Iran, Marekani na Israel. Kuna Wachina ndani ya chombo hicho, lakini hakuna vifo vilivyoripotiwa na wafanyakazi hadi sasa, Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilisema. Meli ya mafuta inayomilikiwa na Wachina imeshambuliwa karibu na mlango wa bahari wa Hormuz mapema wiki hii, ikiwa ni shambulio la kwanza lililoripotiwa dhidi ya meli ya mafuta ya China tangu mzozo uanze. Hasa kulingana na Reuters, meli hiyo ilishika moto wakati wa tukio hilo karibu na pwani ya Falme za Kiarabu. Vyanzo vya usalama wa baharini vilitambua meli hiyo kama meli ya mafuta yenye bendera visiwa vya Marshall JV Innovation. Hata hivyo, hadi sasa haijajulikana makombora hayo yaliyoshambulia meli hiyo yalitoka katika nchi gani, ni Iran, Israel au Marekani. Hizi ni updates za Voice of Siraji kutoka Makini Media, The Trusted Voice.